Muraya, kwa nini hukuita hao wazee wenye nakuambia ukuje useme nataka bibi wa pili hivi hivi na hivi na mimi nikuwe hapo? Sasa mimi hata nasikia hapa huyo Karo ashapelekewa mahali na mimi sijui.
Sasa mimi
Jamani, kwanza mi niliwaambia hivi mkasema mi ni mchawi, lakini hakuna venye hii marriage inaweza kuwa rebuild again. Wanasemanga once trust is broken, nothing. Hebu sikiza hapa, nataka usikize hapa vizuri. Turudie tena, one more time, one more time.
Nani Baba Muraya? Kwa nini hukuita hao wazee wenye nakuambia ukuje useme nataka bibi wa pili hivi hivi na hivi na mimi nikuwe hapo? Sasa mimi hata nasikia hapa huyo Karo ashapelekewa mahali na mimi sijui.
Sasa mimi hatutaongea na wewe kama hujachukua hiyo simu. Mimi hapa.
The drama is intense, the revelations are shocking, and it's all playing out right
Jamani, nimekuwa nikiwaambia for the longest time hii relationship kati ya Baba Muraya na Mama Muraya ni kaa ilishanga. Hata tukijaribu kuforce issues namna gani, haiwezi. Sikiza hapa, nataka
Ndatũraga Gĩkomba ngĩetha fitting. Ndathiaga kũmwethera cati fitting na mĩbuto na ndũ.
before our eyes. Renowned Kikuyu gospel musician, MC, and influencer Karangu Muraya is at the center of a messy marital storm that has spilled onto social media. His wife,
sikiza
Na already Karangu sasa hivi anatokwa mate, anajipanguza kitambaa kila saa. Hiyo mate yake, wacha nikuambie, inanuka, inasemekana ni zile vitu analishwa. Huyu mtu inasemekana hata mwezi anawekewangwa mwezi, hata kwa maini analishwa maini kama ijaiva. So you can imagine my friend, hizi vitu zote zenye huyu Karangu anapitishia bibi yake, my friend, si kupenda kwake, amerogwa. Unaona, amerogwa.
jamani, kuna siku ambayo nilikuwa nimeguzia historia ya Karangu Muraya nikaa ashawekewa uchawi uchawi, watu wakaipinga, watu wakasema hapana, hiyo ni uongo, hiyo sijui ni imagination. Mlisema vitu mingi, of course najua mliongea vitu mingi, but mimi nilikuwa najua ni nini nilikuwa nawaambia. Mimi nilikuwa naelewa ni nini inaendelea hasa, because mahali ambapo Carol Kim ametoka ni village ambayo inajulikana sana kwa uchawi. Ni ile village ambayo unapatanga makaa imejiweka kwa barabara, alafu wewe ukijaribu kuchukua hiyo makaa uweke kwa gari yako na hujalipa, hiyo gari inachomeka. Watu wengi wameweza kuexperience hiyo. So si ati nasema out of imagination, ni kitu iko jamani.
Amewekewa moti, unaona, ni kamuti ndio kanafanya huyu mwanaume abehave vile ambavyo ana behave. Kwa sababu my friend, let me tell you, ni nini wanaume wanatakanga. Huyu mwanamume ako successful kupitia pesa za wizi zenye wanga anachangia watu kwa mtandao, akisema ya kwamba ati hao watu ni wagonjwa, watu wenye mko US.
Hiyo ni jambo lingine. Ati Karangu amekuwa akikula pesa za wale watu wagonjwa sijui na nini. Nataka tukuje tu discuss hizi vitu zote pamoja because I know something somewhere is cooking. Make sure ume like, subscribe na kushare. Na kama wewe ni a new fan here, just make sure to like, subscribe and share. Sisi hatuogopangi, tunashare udaku jinsi ambavyo iko. Na sisi sio wale wengine. Sikiza hapa. Sikiza. Hold on.
Hata saa hii kusema ukweli, huyo ni bibi wangu wa miaka 13. Hizo mara zingine zote labda tumekosana hapa, mizo
Jamani, mmesikia hapo? Karangu Muraya amekuwa ameoana na Trizah for the last 13 years. Mtu ambaye umeoana na yeye for 13 years, unaweza kaa hivyo ghafla bin vu utoke na useme huku sitawahi rudi tena, umuachilie. Jamani, hata chakula hakuli, amekonda kuliko ng'onda, shingo imesha jamani. Na saa hiyo Karangu umenenepa hata kuniliko. Hiyo ni tabia gani jamani? Hata kama
zano tu ile ya familia, na tunaisuluhisha tu hapa sisi wenyewe.
Kwa sasa hivi siwezi sema ni jambo gani ya hilo ambalo lilifanya atoke kwangu, sababu mimi sikuwa hapa. Hakuna kitu alikuwa ameniomba nikamnyima,
Wait a minute. Hakuna kitu alikuwa amekuomba ukamnyima? Hivyo ndivyo Karangu nataka kutuambia? Unatuona sisi ni kama mbuzi, kama kondoo. Okay, hold on.
lakini mimi mwenyewe nilisikia bibi yangu akisema hana amani.
That's it. Bibi yake alisema hana amani. Na Karangu ni wewe umemkosesha amani. So wakati alikuambia hivyo, hakuna hatua ulichukua. Wewe kazi yako ni kujifanya huku ng'oo. Mimi ni brother basi, ukisema my boss good morning, hello, how are you, how are you doing? Hizo ndizo tabia za Karangu jamani. Tabia za huko ushampani.
Na huwezi pea mtu amani, huwezi nyima mtu amani kama hata hamko na yeye. So mtu mwenye akona jibu la hiyo swali ni
Huyu jamaa nikaa ni mjinga because anasema ati huwezi nyima mtu amani kama huko na yeye. If you are married na bwanako hayuko hapo karibu, ako mbali, anakupatia stress. You know why? Because kila mara unajiuliza, jamani, kwani yako wapi? Kwani mbona hakuji home? Impite hiyo miezi yote na hajai rudi nyumbani. Kwani yako wapi? Hiyo unajua ndio swali alikuwa anajiuliza. So Karangu yeye anataka kujipatia story yake. Hataki kujua bibi alishinda aje, ni mgonjwa aje. Just imagine. Ngoja tusikize huyu nyang'au.
bibi yangu. Trizah aseme nilinyimwa amani hivi, nikasikia siwezi lala huko, nikatoka. Hiyo swali ndugu yangu naweza shindwa kuijibu sababu sijui nini nilimfanyia.
Okay, sawa. Unajua Bwana Karangu Muraya, ni kwamba mtu anapo katika mahusiano ama katika ndoa kuna kukosana, lakini ikifikia mahali ya kwamba kuna mmoja anataka kuondoka kwa sababu ya shughuli. Tumeona pale kwa Farudhi ukisema wazi kwamba uko na mahitilafu zako ama hitilafu zako za kimwili, ikiwa umepandisha sukari, na nitanukuu ulivyozungumza kwa Kikuyu, angalau arudi ama angalabu aweze kurudi pale nyumbani, aliweza kuambia yeye mwenyewe.
Umeelewa ndugu yangu?
Na kuelewa.
Hapo katikati kuna siku alikuwa ameniambia hasikii vizuri,
Naam.
Sasa wadau, hapa ndipo nataka msikize na msikize kwa makini. Kuna siku ambayo Karo hakuwa anasikia, sio Karo, Trizah hakuwa anasikia poa. Lakini hii nyang'au inajulikana kama the Turban Guy. Badala ya kwenda kuangalia bibi yake, muangalie jamani, sijakuona kwa miezi mingi, nimesikia wewe ni mgonjwa. Wewe ni mgonjwa wapi? Hebu tuangalie ni wapi, twende hospitali nikupeleke. Sikia, nataka usikie venye ile stupid decision ambayo Karangu aliweza kumake. Uone huyu jamaa ni kama alikorogewa kamote na Karo, na ninashindana tu nikiwaambia hivi, huyu jamaa alikorogewa kamote. Hamtakangi kuamini, si ni hivyo? Hamtakangi kuamini. Nataka muisikilize hapa na msikilize kwa makini, because hii nayo hii ni kubwa, maajabu.
na hiyo message yenye umesikia Farudhi akisoma ni message ambayo alikuwa ananiandikia, ameenda hospitali inaitwa St.
Naam.
Jude,
Okay.
na nikampigia simu
Naam.
akaniambia ametibiwa, akaniambia kuna dawa alikuwa amekosa,
Naam. Naam.
hiyo hiyo alikuwa ananiambia nimtumie pesa anunue hizo dawa.
Naam. Okay.
Na tukaongea baadaye, akaniambia amepatikana ako na H. pylori.
Oh, ako na H pylori. Makarani wa koti, maneno makubwa makubwa kama hayo unaweza kuandika na hatimaye
Hey! Karani wa koti wako na kazi. Kama kuna mtu ajui H. pylori. H. pylori. Hamjasikia mahali Karangu amesema alienda nyumbani after kusikia bibi yake ni mgonjwa? Hata hiyo jina kubwa haikumtishia asikie jamani, ati ni mgonjwa H. pylori. Si wacha tu niende nikamuone. Mbona Karangu hakufikiria hivyo? Kwani akili yake ilikuwa wapi? Kwani siku hizi amekuwa mbuzi?
Jamani.
Wakati tunafanya cross examination from our senior counsels, then tunaweza uliza H pylori ni kitu gani. Tuendelee, bwana Karangu wa Muraya.
Na hiyo siku hata kwa mazungumzo, hata kwa nini,
Naam.
tumekuwa tukiongea vizuri, nampigia simu mara mingi, tunaongea,
Naam. Naam.
ananiambia kitu yenye anahitaji, namtumia. Na ningetaka pia yeye siku moja umuulize kama kuna kitu yeyote ameniitisha nikamwambia sina.
Naam.
Ng'ombe ni ng'ombe tu, ng'ombe ni ng'ombe tu. Jamani, ati hakuna kitu ambacho alikuwa ameitisha akaambiwa hakuna. Lakini Karangu ni mwanaume, unajua mahitaji ya binadamu. Umekuwa na bibi yako for 13 years na ulikuwa unadhania ila kitu anahitaji tu ni kuangalia mang'ombe, kuangalia mbuzi, kondoo na umbwa huko nyumbani. Hey. Hai. Kwani huyu jamaa aliwekewa kamote gani hiyo? Hiyo ni kamote speciali. Kamote speciali. Hiyo lazima ikuwe hivyo. Nataka usikilize hapa jamani.
Naam.
Sisi huwa tunalima kidogo,
Okay.
na date 24 December tukipangia mambo ya Christmas,
Naam.
alikuwa so excited na akaniambia
Naam.
atasave pesa yake hadi anunue pickup ya kuendea majani. Na tulikuwa na ndugu yangu mwingine hapa anaitwa ndugu Joseph, alikuwa ametembelea sisi hapa
Oh, Yusufu. Okay.
na ni jirani tu.
Naam.
Penye aliniambia venye bibi yangu anasema atasave
Naam.
Wait a minute. Umesikia chenye mimi nimesikia? Ama turudie tena? Wacha turudie tena.
ndio anunue
Okay.
na ni jirani tu.
Naam.
Penye aliniambia venye bibi yangu anasema atasave
Naam.
Na ni jirani tu. Umesikiza hapo? Amesema alisikia kupitia kwa jirani. Just imagine. Yaani unasikia ambition za bibi yako kutoka kwa jirani. Ambition, unasikia vision za bibi yako kutoka kwa jirani instead akuambie yeye mwenyewe. Kwani ameona huyo neighbor akiwa important aje Karangu? Kwani uliwekewa poison gani? Hii lazima huyo jamaa aliwekewa kamote. Alilogwa. It's a long story I know, but huyu jamaa hata haoni hizi nini zote hizi signals. Haoni. Bibi yake anagonjeka, haendi nyumbani. Ni time ya Christmas, jamaa haendi nyumbani. Anasikia ambition za bibi yake za kufanya sijui mambo fulani, lakini hata yeye bado haendi nyumbani. Who is this particular guy? Hata yeye alikosea. Nataka tusikilize.
ndio anunue pickup, na mimi nikamwambia nitajitahidi before January iishe nikuwe nimemnunulia hiyo gari.
Naam.
Ni kwako alitoa.
Go back to the main case now. Thank you very much.
Thank you, Your Honor. Thank you so much. Now, Caro Kim, are you there? Are you there?
Yes, I am. Yes.
Thank
Carol Kim ameingia maeneo. Hii story ni kaa tulikuwa tumemaliza, lakini sasa ngoja tusikie Carol Kim anasema aje.
you. Now, I know that Caro Wasiama was receiving a lot of abuse, right? How is it for you, wewe mwenyewe, how is it for you on social media?
Haiko poa.
Haiko poa.
Jamani, najua watu watakuwa confused, mbona ulikuwa pa side ya Karangu, sasa umeruka hii side nyingine ya Carol Kim, mbona? Nataka kukuonyesha jinsi ambavyo wanaongea ni Lady Jacqueline. Lady Jacqueline walikuwa anasaidia ile side nyingine Trizah, lakini all of a sudden kuna kitu ili change. Kuna kanoti tu ilipita tu chini ya maji. Yaani najaribu kusema hivi kwa wale hawaelewi.
Lady Jacqueline aliweza kulipwa pesa aende aharibu jina la huyu madamu. Wakati walichomea Karangu, wakachoma wakachoma, Carol Kim akaingilia hapo akamchotea kakitu akapatia Lady Jacqueline, akamwambia Lady Jacqueline, shika hii tu nini kidogo, at least tusafisha kajina yangu social media isiharibike. Sasa haka kasiriku kakapigiwa simu na nani? Na huyu Jacqueline, Lady Jacqueline. Lady Jacqueline yeye huanga anaongoza TikTok Court of Kenya. Kwa wale hawananga hii information, hiyo daku ilikuwa tamu. Nataka tuisikilize venye ali intervene.
Unatusiwa sana.
Yes.
Okay. So maybe before you drop, you can tell us, some of the things unaambiwa, and then the court can actually also consider helping with that.
Unajua, for once
Nataka usikie hapo. Lady Jacqueline amesema utuambie ile mashida umekuwa ukipitia ili tuone jinsi ambavyo tutakusaidia. Shida tunajua sisi yote ilikuwa Caro kutusiwa. So hapa hata wewe unaweza jiambia, unaweza tu ona wazi nani alikuwa anatumana huyu atusiwe, because if you can stop someone, perhaps you are the person who was sending that particular person kwa njia ambayo itaeleweka. Kukiwa mahali na vita fulani, alafu wewe unaweza ongea useme wacheni vita na immediately iachwe, yani hata unaweza waambia leteni mia mia kila mtu. So ni wewe tu bado ulikuwa umewaambia wapigane. Jua tu hivyo hivyo tu, usijue mambo mengi, jua tu hivyo. Lady Jacqueline was the lady behind all these particular dramas that were happening on TikTok. You should know that perhaps.
Niliambiwa nilitusi Trizah, but deep down she knows I have never, never insulted her in one way or the other. We have never even Trizah.
The court can actually also consider helping with that.
Na sasa tusikize venye Caro hapa anakuja anajitetea. Anajitetea kwa njia moja ama nyingine ambayo hata mimi sipendi vile. Sipendi, I'm not of that particular idea, but anyway. Tuache tumsikize. Yeye anasema hajai tusi Trizah. Naye Trizah alikuwa anasema aje? Caro alikuwanga ananitusi hadi ananiambia aje hata kuoga huwa siogi, na alikuwa ametumwa na Karangu. We definitely know that Trizah can victimize herself, but the fact remains. Nataka tusikize hii part ya mwisho. Hii ndiyo key. Tusikize tu.
Unajua, for once niliambiwa nilitusi Trizah, but deep down she knows I have never, never insulted her in one way or the other. We have never even engaged. Mimi hata sijui kama najua vile mi huongea, na hiyo imeleta a very bad image on my
Wacha ni correct hapo. Caro anasema ati Trizah hata hajui venye ye huongea. Okay, kulingana na venye Trizah alikuwa anasema, huyo mtu ambaye alikuwa na mtusi alikuwa anamwandikia hizo messages. Because nakumbuka ile time Trizah alisemanga hata nilikuwa na hizo messages kwa hiyo ka Itel yangu, because kale kasimu nako Trizah alikuwa anatumia kalikuwa ka Itel. Tuendelee tu, sitaki kuwatoa into this particular conversation.
side because now everyone think niliwahi mtukana.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Okay. Na unasema hujawahi mtukana popote.
I've never.
Okay.
Yes.
All right. Okay. Uh-huh. Your Honor, I don't know if there is any. So do you mean that is what is causing people to come on your videos, on your platform, hata kwa inbox yako?
Yeah. Yeah.
That is, hiyo ndio ina cause hiyo.
Yeah.
Okay.
Hey, Karo naye ako nje, yani ako stress sana, hata hajikumbuki ni nini watu wanamtusia. Let me educate Karo. Mbona watu wanamkujia, mbona watu wanamtusi? The reason ambayo ilikuwa inafanya Karo atusiwe, it is very simple. Watu wanasema aliweza kumuibia bwana Trizah. She is a husband snatcher. Wanamwambia rudisha bwana yenyewe, wacha upuzi mingi. Ukirudisha bwana ya wenyewe tutakuacha, hatutakuingilia tena. Just imagine that. Naye Karo hii time yote hajui shida yake.
Uh-huh. All right. She can drop and then we tuendelee na this is yeah, Muraya's wife.
Carol Kim, the Muraya's wife, right?
This is Mrs. Muraya.
Okay, so what are kesi yake na Carol Washama, I think imeisha. The trollings there, I think it's and we can preside on that case.
Wacha nijaribu kupeleka mbele.
Thank you, Madam Prosecutor.
Okay, thank you so much. Thank you. How about the case of that simply means that I love justice.
Yeah.
I like when people are treated rightly. Okay.
Yeah, even us, we have questions for her.
You have
Huyo mwenye anataka kuongea hapo anajulikana kama Suga Shambi. Na lazima mjitayarishe. Suga Shambi kuna siku huanga anaongea vitu tunasemanga ni piti. So be sure of that. Be sure of that. Kama umeweka TV yako volume iko juu, unajua kinaweza umana.
question. I don't think she'll be.
Yes, Madam Prosecutor, yes, I was actually thinking that now that we have Carol Kim here, we can allow the senior counsels also to
Yeah. Yeah.
So I think Triza alifind a way kuongea na mimi, aliona bwanake ananitaja sana, so akawa na ile courage ya kuniface.
Yes.
So
Nimekata hiyo press, hiyo part ya Suga Shambi because I think it is unnecessary. Pia juu hiyo language sometimes ni vipoa, sometimes huanga inatukeep in that particular mood, lakini si saa zote. Saa zingine wadau, before tuendelee, hapa kuna kakesi kadogo bado ya Karangu, nataka tuharakishe.
grill her a little bit.
much with this charity.
Yes.
And Karangu used to mention my name a lot, Shiro Ndegwa, Shiro Ndegwa.
Yeah.
So I think Triza alifind a way kuongea na mimi, aliona bwanake ananitaja sana, so akawa na ile courage ya kuniface.
Yes.
So the woman was in so much pain. And I remember there was a time Karangu posted a picture with a stepdaughter. There's a daughter, Karangu's daughter.
Yeah.
And Triza alikomenda akasema afadhali akufe.
Yeah.
And that's the first time Triza wanted to commit suicide.
Mm-hmm.
Jamani, kuna watu wako floating wanajiuliza, huyu naye ametuanzishia story katikati, kwani kuliendaje? So there is this particular lady by the name Shiro Wandegwa. Ni mwana biashara ambaye Karangu huanga anamtaja sana. Kama umekuwa follower wa Karangu for the longest time, unasikianga akitaja wale watu ambao huanga wanampatia kazi. Anataja kampuni ya unga, anataja ule shore wa spares, mambo kama hayo huanga inafanyika. So there is this particular moment alikuwa anashinda tu akimtaja tu Shiro Wandegwa, Shiro Wandegwa. Na Triza yeye akadhania, ai, ama huyu Shiro Wandegwa because nasikianga hata wakiongea na Karangu na simu sana, ama ndiye ameniharibia boma. So Triza akaamua, I'm going to face this particular lady. Lazima nitafute namba yake, nikakampigia. Akampigia wakabonga vizuri. Pia akamuuliza, why are you doing that? Nataka wadau, let us continue.
First time Triza wanted to commit suicide.
Mm-hmm.
Sasa hapa ndipo mnakaa kama mtakanganyikiwa kiasi. Kwa wale hawajaisikia hii story tena, but Triza amekuwa akijaribu kucommit suicide mara mingi sana.
Mara mingi sana, na ni juu ya hizi stress za bwana, sijui bwana ana cheat. In fact, hizo moment zote si ati juu hakuwa amepatiwa sijui nini ama nini, ni juu Karangu alikuwa na cheat. When a woman on, wacha nitumie jina lady, when a lady loves someone, she loves with the whole heart. It doesn't matter. So ikifika niyo part ya kuhate, mtu wangu, it can be threatening.
And when Trizah went back, Trizah was beaten badly by Karangu. And
I object. I object. You know why I'm just saying that? Because hakuna time ambayo Trizah ashai kuja kusema alichapwa na Karangu. Sijai sikia ile mambo Trizah ilikuwa inamuudhi sana ni kucheat and choosing some other kind of a lady out there instead of Trizah. Hiyo ndio ilikuwa inamuudhi. So huyu akusema alienda akachapwa na Karangu huko sijui, I don't know, but kama kunayo mbona hajaisikika? Na hiyo ingefanya hata tuende tufanye maandamano, ingekuwa topic big sana. So this particular lady, hapo haingiani na iko off kiasi, iko off.
Trizah akatoroka akaenda kwa sister yake. So Trizah called me, alini text and alitumia Betty wa Maitha kumwambia ambia Shiro Ndegwa anipigie. So she called me. And so when I
For your information, kumeintroduce another character by the name Betty Wamaitha. Kwa wale maybe hawajui Betty Wamaitha, I'm sure unajua Ruth wa Mama, I'm sure unajua this particular guy, the other Mokorino guy who is Martin wa Janet. Martin wa Janet ni yeye bwanake Beatrice Wamaitha. Ni ameoa Beatrice Wamaitha. Naye Ruth wa Mam ni ex wake. Ni ex wake Martin wa Janet. Tuendelee na hiyo story. Sijui hata tumeleta Ruth wa Mam kwa hiyo story kufanya nini.
spoke to Trizah, Trizah was in so much pain. She's going through a lot, which by things because I've been talking to Trizah even the same Friday, Valentine's Day, 6 o'clock in the morning, Trizah texted me and she said to me in Kikuyu,
Jamani, hiyo Valentine inaongelewa ni hii ya hii mwaka 2025. Hapo ndipo vivumbi zilianzia.
"Kaba rĩrĩa ingĩaciarirwo ingĩakuire."
Let me explain that. Trizah ni yeye alimwandikia hivyo. Shiro ni huyu madamu wa biashara ya maua. Shiro wa Ndegwa anauzanga maua. So wakati alimwambia nimetumana maua yako, ilikuwa imetumana hapa na bwanake, na yeye sijui akamrudishia akasema aje, heri ile siku ningezaliwa ningeaga dunia. Huyo ni Trizah alikuwa anasema hivyo. But mbona hii story ya this particular lady by the name Shiro Wandegwa ni kama haiadd up? Mbona ni kama haiingiani kwa hiyo equation? Mbona iko off hivyo? Ama ni mimi naona ikiwa off?
That's the word that Trizah texted me. And I asked Trizah, "What's happening again?" And she started crying because I've been helping this lady. Even the phone, the first phone, ilo nasikia alisema alinunuliwa. I'm the one nilituma, nilinunulia Trizah hiyo simu. Na I've approached Karangu myself. Karangu can witness that. And nime approach, nikamwambia Karangu, there's something which is not going well here. Akaniambia, nikamwambia me I find like Trizah, juu mtoto yule alikuwa mdogo, alikuwa like 2 years.
Jamani, huyo mwanadada hakuna kitu ina make sense.
And I agree with all the TikTokers. Najua huyu lady ambaye anajulikana ka Shiro Wandego, wakati aliongea kila mtu alimjaja akamwambia, "Hey, toka hapa unatupatia story hata i make sense." Sasa hii nimekuja kujua mbona walisema hivyo, because hata mi hainimake sense. Because Triza alikuja akasema ai, Shiro Wandego haidanganyana. On the other hand, Karangu akasema ai, that lady haidanganyana. So ile story ambayo Shiro Wandego anakuja kuambiana hapo, tunaweza ambiana ni nini? Ni uongo. Because haiandamani na side ya Karangu na haiandamani na side ya Triza. Kwani inaandamana na nini? Juu alikuwa amechanganyikiwa hivi, na the reason alikuja hata kupatiana hii story ni venye alikuwa amesalimiwa. Hey, pale kwa social media, si mchezo, alikuwa amewakishwa. Alafu ukumbuke maybe she was tensing a lot. You know why I'm just saying this? It is her first time on TikTok platform. Anakanga tu huko Facebook, ni wale watu watu post, lakini live hapana. On this particular live there was 16,000 people watching. So that might be a reason for her to tense. But could that be the reason ye kuja kupatiana story za jaba, story ambazo hata hazieleweki? Yeah. Tusikize hii story.
Nikamwambia maybe Triza has postnatal depression. Kwa nini usimpeleke hospitali tu? Kwa sababu sometimes he used to see these hallucination things and she will scream, she will tell me there's someone in the bedroom. And I texted Nongari on our Facebook page, but I think it was this pseudo account. So I talked to Karangu. I said, "Karangu, kwa nini?" Akanambia, We na Kikuyu, we tigana, nĩ niĩ ndĩmũĩ. Nĩ niĩ ndĩmũĩ, ũyũ nĩ wakwa, nĩ niĩ ndĩmũĩ." Nikamwambia, "But why are you ignoring that she might have a mental issue, you know?"
That story is fake. Hiyo story ni fake. Twende mbele. Mimi hutatupatia story fake hapa tukusikize.
Is a money to go back to Karangu's rural area kwa kina mama.
Us. Listen, mimi my client hakwenda kuona mtoto shule.
That is my guy by the name Githaiga Wachai. Githaiga Wachai, ukisikia akisema my client, anamaanisha Triza. Triza was her client in this particular whole situation. Mkumbuke hivyo. So ukisikia Githaiga akisema my client, jua tu anaongelea kuhusu Triza wa Karangu, bibi yake Karangu Muraya ambaye anashinda akimkana.
Tell us where her client is now. He cannot tell us where her client was on that day. So if Truth Watchdog was coming and telling us, listen, mimi my client hakwenda kuona mtoto shule.
Ukisikia naye Truth Watchdog akitajwa, Truth Watchdog na client wake ni Carol Kim, that is Karangu Muraya's second wife. Naye Githaiga ni client wake ni nani? Triza, that is Karangu Muraya's first wife. Tuendelee.
Triza alidanganya na bwana yake alidanganya, wote wananidanganyililia mimi kama Karo. Sijaienda kuona mtoto kwa shule. It would make sense, but it is not making sense that Triza said that Karo anaenda kuona mtoto yake, na pia Karangu akasema Karo anaenda kuona mtoto yake na aka apologize. Triza akaamua kuja clarify, na yeye akaogopa kukuja, alafu Truth Watchdog anakuja kutuambia it is hearsay, it is not hearsay. Na hapo ndio tunaambiana watu, ikifika mambo ya kuambiana ukweli, tunaambiana ukweli. Kitu ya tatu, ndikariganirwo, nataka kusema haraka haraka, nimesahau ya tatu. Ogeni, nitarudi na ya mwisho.
Tuendelee tu nao jamani tu. Kwani iko nini?
Objection, my lord.
Nitaongea ya tatu, to the watchdog. I will ask you kindly to tell us in a very brief communication
That guy talking sasa, huyo anajulikana kama Peter Kioi. Tusikizane.
and conversation that where was your client, why is she involved, and where is she right now that she's needed? Only those
Kwa wale watu waelewi, maybe kuna mtu amepotea, sitaki mtu apotee hata mmoja. Kuna this particular moment ambayo Triza alisema hakuwahi ruhusiwa kuona mtoto wake pale kwa ile shule ambayo anasomea pale Thika.
Sitaki kutaja hiyo jina ya hiyo shule, lakini that school, it is being owned by Thika Town MP, that is Alice Ng'ang'a. Kama hujui, sasa nimeanza sasa kuwapatia nikaa moshene, nikaa nimeanza kuchoma. Kwani iko nini? Maybe I know a lot. Saa hiyo ndio shida yangu. Maybe najua sana, najua mambo mengi kuhusu celebrities out here. Hii ingine maybe naweza kuwa sijui sana, lakini mambo na siasa, mambo na celebrities hapa Kenya najua mingi. Ingine tunaamua tu kunyamaza because inaweza kuweka kwa hali ya hatari, but I don't care. Sasa Trizah alisema hakuwahi ona mtoto wake, na ule mtoto wake the first born, ule mtu alikuwa anaenda hata kumchukua shule bila hata ruhusa ya mzazi yoyote mwingine ni Karo, si Karangu, Karo. Just imagine kwa wife wako ni yeye anaenda kuona mtoto wako, lakini wewe huruhusiwi hata kuona mtoto. So bad.
Three. Where was your client on that day that she visited the kids? And where and why is she involved? And where is she right now as we speak? Where is she?
May I approach the court?
Hey,
My lord, may I approach the court?
Your Honor, Your Honor, are you back?
I'm back.
I think I can shida na
nataka niwakumbushe hivi, si ati hii yote ilikuwa inafanyika in an official court, the courts of Kenya. Hii ilikuwa inafanyika live on TikTok. Wadau pale TikTok kuna kuanga hadi na koti yake, na huanga ina operate saa 5, kuanzia saa 5 ya usiku. Hizo live zao huanga zinaenda wana sijui kuangalia makesi hadi saa 9. Kuna jaji, kuna hao mawakili, kuna those, kuna anything. Just imagine that is TikTok. Ndio maana nasemanga TikTok maybe it is in its own world. Kuna haja tuendelee amo ama niwatafutie video ingine ambayo ni crazy. Kuna video ingine hata mkisikiza jamani huku, sijui mtasema aje. Sijui mtasema aje because mambo ni mengi. Kuna this particular moment about JJ sijui aliaddress Karangu. Hii story ilikuwa mbaya. Hii story ilikuwa mbaya sana. Hebu nijaribu kuwatafutia kengine kadogo. Tusikize hawa manyang'ao, niwatafutie hiyo video.
network yake ni mbaya, but I think it's okay. Yeah.
Okay, I've been asked where is my client?
Hello? Truth Watchdog, are you there?
Yes, I can hear. Hello?
Facebook. Yeah.
Wacha niwarudishe hapa.
Okay.
Hapo kwanza ilikuwa ina hang. Ngoja kwanza na
Hata saa hii kusema ukweli, huyo ni bibi wangu wa miaka 13.
tusikize hapa.
Karangu ako na hasira and he does not mean good to the wife. Aliniambia, Karangu aliniambia, na Mungu ni shahidi yangu aniue leo. Aliniambia anataka brands, not
Hey. Hey. Ati Mungu akuue leo. Peter Kioi. Sasa hizo ni gani jamani? Umeomba tu Mungu tu akuue. Na akitimiza hivyo utasema aje? Ha?
the wife. So nikubali Trizah aende because of brands, alafu akufe. Kesho nianze kujiambia never. Hata leo naambia Trizah, don't meet Karangu until you realize you are the wife. Thank you.
Rudia, rudia hapo, rudia hapo. Ati Karangu alikuambia nini?
Nimesema Karangu wa Muraya, ngoja nirudie.
Time usiongee mambo ya uongo.
Karangu wa Muraya aliniambia, na mrecord.
Ngoja kidogo tutoto.
Karangu wa Muraya aliniambia he wants to keep his brands and not the wife. Na nikamwambia it is not about money, it is about Peace, love.
Kitu ya mwisho na sitaongea tena.
Na huyu Kanyari, ngoja, na Kanyari kama anaogopa Mungu,
Judge.
Don, wacha amalize, please.
na Kanyari kama
Don, wacha amalize.
Karibu kuku wake, karibu wachomane. Mi niliwaambia watachomana siku moja, but anyway, wao ndio tu wanajua mahali shida ilianzia. Wacha tuwapatie tu kanafasi tu, nafasi tu aweze kubonga tu kiasi yake. Oh.
anaogopa Mungu aseme kama sikusema kwa mkutano, it is not about money, it is about peace, love, that
Ati it is not about money. Kuna watu hawezi acha pesa. So hiyo story ni ya uongo lakini ni nzuri, ni tamu.
commitment and responsibility. Karangu, nani Kanyari, kabla hao wachukue mic, nilisema it is not about money or not. Kama sikusema, niaibishwe leo. Kanyari, fungua microphone useme kwa hiyo
Kanyari, approach the bench.
Yeah, that's
If you people are fair and genuine, you should go and see her parents. Go and explain to her parents why you married another man, another person. Yeah, without the permission or without even consenting with their child. Like adults should do. Hii mambo mnatuletea akina Purity TikTok. Ati hao ndio wanakuja kutetea akina Purity, watu wa kuuza mikorogo, watu wamelala na waheshimiwa huko, watu ma breakers, watu mami, watu wanauza mpaka mikorogo fake. You
Hai. Hizo allegations ni kali. Hebu tusikize hapa. Jackson ako na kitu ya kusema.
Huyu mwanamke mwenye ambaye unaona wewe Karangu unadharau bibi yako baada ya bibi yako kukuzalia watoto watatu.
Jackson.
Hiyo shape yenye huyu bibi yako anakuanga nayo, kumbuka ndio ulipenda. Ulipenda huyu mwanamke na amekuzalia watoto wenye wako na viremba, watoto wenye wako na sura kama zako. Sio ati hizo sura ati zilitoka kwa mtu mwingine, ni mbegu zako, ni mbegu zako. Hata kama ungezalisha mwanamke mwingine, hizo mbegu zako zingetoka tu the same.
So asidharau. Hey, my guy. Lakini maybe hata Karangu sahii anajua mob. You know, ama tuache tu na hiyo story.
So wakati mwanamke labda alikuzalia nomo, amewachwa na majeraha, labda wakati mwanamke amekuzalia na operation amewachwa na majeraha, hizo majeraha huyu mwanamke anapotoa nguo, wacha nikuambie, akiangalia matiti zake vile watoto wamezinyonya mpaka hazina nyama ndani, my friend, ni chapati yote.
Hai, chapati. Chapati tena. Hai. Ai, we Jackson unachoma. Goja, chapati. Huwezi sema hivyo haki. Hapo.
Hujawahi mfanyia kama kumnyonya, unaona, kama kumnyonya, kama
Hey. Tuendelee ama tusiendelee jamani? Ndio maana nilisema ni PG. Wacha sasa ile siku, hiyo usiku kuliwakanga moto.
Ya ukweli. Endelea na mama nini?
Anaongea ukweli na ndio maana nakwambia amesema nilikuwa nimehama
Mm.
Naam.
Mhm.
kwangu na nilihama kwangu nikaenda kwangu.
Mm.
Na mimi nikakuja tukaongea na yeye na nikapata huo wakati
Mhm. Mhm. Mhm.
na bado ni mimi tu nilikuwa nasimamia kila kitu, si ni ukweli?
Naam.
Mhm.
Nikapata huo wakati amekusanya pesa,
Mhm.
amenunua tung'ombe tuwili tudogo,
Mhm.
Hey, tung'ombe. Wakikuyu kiburi sasa imeanza kuingia. Mbona uite ng'ombe ati tung'ombe? Na Kikuyu anasema tug'ombe tulia twako. Badala tu useme ng'ombe zile zangu. Jamani, you are belittling this.
Wacha kusema tu ng'ombe, sema ng'ombe kwa sababu ulipata pale ikikamuliwa.
ng'ombe wawili wadogo, akaongezea kwa zile zingine zangu.
Agureta
Hey.
Nĩũraigua baba? Ngĩkora agũrĩte ng'ombe igĩrĩ.
Moderator, stop muting me.
Hey. Acha tusikie, saki Kikuyu sana. Wanachoma.
Wanachoma.
FC unaweza nini, unaweza tu mute, uweke simu yako kando kabisa. Tumieni account cause hizo simu mbili haziwezi fanya nini pamoja. Yeah. Sasa mtakuwa na echo. Weka simu yako kando kidogo, uwe tu umemute ili muongee na simu yake Triza. Esi upo?
Esi nikaa imepotea.
Nime request mic ya Triza. Yes. Yeah.
Hebu ngoja tusikie hii story.
Yes.
Ni kama ako off.
Okay, sawa. Okay.
Unajua sasa, unajua nimeelewa.
Conversation ya roho. Na unaona nini? If you've got two, yeah.
Nimeelewa. Unajua kwa nini? Unajua nilikuwa naongea hivyo kwa nini? Mama Muraya, Triza ameniuliza Karo anatumia simu gani, anatumia gari gani. Si ni ukweli?
Yes, ni ukweli, ni ukweli. Now that is wacha nikwambie Karangu kabla hujaendelea.
Ameniuliza. Ameniuliza.
It is not about the material stuff. Sio juu ya gari.
Oh, sawa.
It is about
Hiyo na nyewe mnajidanganya. It is not about the material stuff. Ai, hiyo ni uongo sasa. Mtu asiwahi kudanganya it's not about the material. It's about the material. You know, in this particular world hatukuangi honest. Hey, sipendangi pesa, sipendangi. Sema tu unapenda pesa, ndio maana unafanyanga kazi. Sema tu. Hata sijui hata nikipatiwa pesa ngapi siwezi fanya hivi. It's about the money. Si zote we are chasing the bag. So mbona mtu anajifanya huku ni kama malaika jamani?
balancing your treatment between hao wawili.
Ah, perfect. Thank you.
Unaona?
Thank you so much, mami, and I'm very sorry.
Sasa you are balancing affection huku, unajua ile mapenzi unapeana bila pia una balance. Unajua tuseme mimi ndio bibi wa pili, umeninunulia Mercedes ama BMW X5 na bibi yako mkubwa anaendesha Demio, hata mimi nitaona ni kama humpendi huyo mwanamke.
Hapo kuna makosa mama.
Unanielewa?
Hapa kuna makosa na nimekubali hapo kuna makosa
Eh, yeah. Thank you. Sasa chukua mic, endelea.
na nimekubali hapo kuna makosa and I'm very
By the way, Karangu hakuna kitu alikuwa amekataa. Hiyo siku alikuwa ameenda tu kusema kila kitu yes, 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 yes. Umefanya hivi, anaitikia. Anaitikia tu kila kitu. Lakini jamani, at the end of the day unajiangalia unaangalia, nani huyu anafanya hii kesi? Sometimes nasemanga hivi and sijui kama mtaichukulia serious. Sijaielewa ni aje mtu ambaye hajui kuendesha gari ni yeye huanga anakufunza venye anajua tu kudrive gari. Mtu ambaye sio coach wa mpira ni yeye anakufunza, hey, hapo ungefanya hivi, ungefanya nini kwa hiyo game. The same thing happens to marriage. Unaona madivorcee, wale watu hawako kwa marriage, au spectators wako huko nje. Imagine ati ndio wanajua sana kuhusu marriage yako kukuliko. Mambo ya dunia. Lakini tulisema ukiamua kuleta mambo yako kwa social media, be ready for it.
sorry na sababu hata kama Triza amesema hatukuwa tumeongea kuhusu venye tunaweza upgrade, I'm also sorry but na ajue I'm so determined ku upgrade anything ambayo anahitaji, ndio asikie
Hadi deki ata upgrade. Akisema anataka mililita, hataki 5 inch, anataka 7 inch ama 9 inch. Hata deki ata upgrade. Hope so, hope so, hope so.
kwa roho yake ako na Bwana ambaye anampenda, Bwana ambaye anamjali. Hayo yote nimekubali kuyafanya kwa heshima tu, na kama anasikia kuna kitu mume wangu ameninyima, nitajitolea mhanga kuhakikisha ako nayo.
Asante. Sasa now unajua for the first time tangu ngie hapa saizi ndio tumefeel, tumekufeel, saizi ndio tumekufeel ni kama uko na ile unyenyekevu and unataka bibi yako, unataka uwe na yeye asiende. Saizi ndio tumeifeel, unaona?
Alafu ma'am, alafu kwa heshima
Thank you.
At this particular point ndio tushaipata watu wengi walikuwa nasikiza into that conversation, walikuwa watu 18,000 people streaming live on TikTok. I think that is the biggest number pale kwa TikTok in a marital case, because hii namba labda ilikuwa imepitwa ile time ya Brian Chira ambapo ulipata kwa zile live kulikuwanga na even more than 30,000 and hii record iko kwa TikTok, si kwingine, because ukienda kwa platform zingine kama Twitter, X, kuna time to break record ya more than a million people watching a live space in Kenya's maandamano in 2024 last year. Tuendelee na hii conversation. Ni vizuri tu kuwapatia details ili muone venye hii udaku ilikuwanga so important.
Unajua sauti yangu inakuanga nono kidogo.
Huwezi sema hivyo ati sauti nono. Kwani kuna kuanga na sauti konde na sauti nono? Eh? Ama ya Kindiki ndio konde. Eh?
Usisikie nikiongea usikie kama naongea hivyo. Naona mtu anakisema ati hiyo venye naongea ni sarcastic. Hapana, naongeanga hivyo.
Hapana, no, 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 no. Saizi umeongea, tumekufeel.
Naongeanga hivyo. Na nimesema hivi for those 13 years Trizah anajua weakness zangu na mimi najua weakness zake.
Yeah, saizi tumekufeel.
Yale mambo ambayo angetaka tubadilishe, yale mambo angetaka ni adjust, I will try my best as a husband kuhakikisha kuwa nimeyatatua.
Guys, nataka kuambia hivi, after this particular conversation went viral pale kwa social media, ilifikia father mmoja anajulikana kama Father CK ama Father Charles. Kwa wale ambao hawajui Father CK, nitaweza kukuambilia hivi, anafanya kazi the Diocese of Nyeri. Is a very good father, a counselor of marital issues. He is so good at it. Na huyu father huanga ana trend sana. Kuna ka video fulani iliweza kutrend ambayo ilikuwa made, edited, akiambia viongozi waache kuwa corrupt, akiwaambia na nyinyi watu wa State House. Sijui kama nitapata hako ka video jamani, ni vizuri tu nipate hiyo ka video. Acha tuiangalie TikTok. Ilikuanga TikTok. TikTok huwezi ikosa. TikTok nasikia huwezi ikosa. Father CK. Hiyo video iliendanga viral sana. Sijui kama ni mimi tu nilisikianga. But huyu father anaitangwa Father Charles Kinyua. Oh, ndio hii. Wacha niicheze. Jamani, kwani kumeenda aje?
If you are a thief, quit stealing. Instead, use your hands for good hard work and then give generously to others in need. This verse is for the thieves, especially those who are in the thieves who are with us in this mass, na wezi wenye wanatufuata kwa mtandao. Wezi mmesikia? Hapa kunao. Mniangalia aje suspiciously. Ephesians 4:28. Nataka nisome tena ili wezi msikie. If you are a thief, quit stealing. Instead, use your hands
Sasa hapo
hard work.
aliekanga hiyo sasa, aliekanga hiyo video ya Ruto.
Mtu akiangalia hivi suspicious, ni kama ni yeye alikuwa anaadresiwa, and obviously tunajua ni nani alikuwa anaadresiwa. Obviously ni Ruto. Hakuna haja ya kudanganyana. Ni yeye alikuwa anaambiwa. So Father CK after kusikia hii story yote ameweza kuwaleta wote pamoja na anajaribu in each and every way kuwa mediate na kuambia Karangu achana na huyu bibi ambayo unayemuita Karo. Nataka kusummarize hivyo because nataka hii video isiende mbali sana, ama tufanye part 2 ama tuendelee tu nayo, kwani iko shida? Hakuna shida. Nataka kuwamalizia hapo. So Father CK akaweza kuambia Karangu, ukitatua shida moja kwa marriage yako, kazi si kuongeza bibi. Kazi ambayo unafaa kufanya ni kutatua hiyo shida, usiongeze bibi. Ukiongeza bibi bado ile shida itakuja kuwa. So Karangu lazima usikie hapo jamani. Hiyo umesikia? Alright, sasa turudi kwa our guys conversation. Watakuja tu kurudiana tu jamani.
Na sababu nyinyi mko na mko tu hapa.
A very quick question, a very quick question for you, Mr. Karangu wa Muraya.
Yes.
The question is very simple. Why now? Na wewe ni mtu unaonekana unajielewa. Ni kwamba huyu ni bibi ambaye umemoa miaka 13, amekuvumilia wakati mlikuwa mna kitu. Kwa ile interview ulikuwa umesema ulikuwa unafanya kazi kwa duka fulani mahali
Unauliza why now?
why now? Kuna kina Pastor Kanyari hapa, kuna Arata Aku. Kwa nini huku waita kando uwaambie mimi naona ndoa yangu inaenda vibaya?
Bro,
Uliamua tu kukimbia kwa sababu uko ridhiki, ukaenda kuchukua mwanamke mwingine ambaye ulimpatia kipaumbele. Umetuambia kwamba kwa dini yako ama kwa itikadi zako unaruhusiwa kuoa mabibi wengi, bora tu usikuwe muuja ama usikuwe pasta. Lakini hata tunaangalia katika maandiko mazuri ni kwamba, ama hata kwa kienyeji ni kwamba saa hizi, na God forbid ukaanguka chini ulale, huyu ambaye ni bibi wa kwanza ndiye atakayesimamia kila kitu hapo. Uko na hiyo habari?
And by the way, do you know one funny thing about it? Do you know one funny thing about all this particular conversation? Do you know why? I think people love Karangu so much. They love him so much. And that is the reason wali feel bitter wakati waliona Trizah was being mistreated. People love Karangu so much. Ndio maana wakajitokeza kusikiza hii udaku na kujaribu kufind out venye tu wanaweza itatua. I think so. Enda ujaribu kupeleka upuzi yako pale mtandao uone kama utasaidia. Huwezi. Even this particular lady, I think Trizah hata alisaidiwa because she is Karangu Muraya's wife. Not that people love Karangu so much. So Karangu, meza kiburi, watu wanakupenda, watu wanakujali. Go and find a solution for your family. Wache drama mingi pale kwa mtandao, because hizi drama zake sijui zimekuwa zikicontinue for kuanzia lini, zimekuwa zimesonga kwa muda. Nataka tusikize hapa. Huu ni Lafmuri anaongea ama ni Karangu, sijui.
Chukua microphone moja kwa moja ukiendelea kuliwaza. Tunaongea men to men. Karo, sorry, Trizah, kuna ule mapenzi. Pesa ikiweko pale kama kuna mapenzi.
Unajua ndugu yangu,
Naam.
Karangu anakupenda, huyu mwanamke anakupenda, ni venye tu ujui jinsi ya kunini, ujui shida yake ni gani.
hata mimi
Yeah.
Lakini uelewe bado
That's the thing. Nilikuwa nimesema hapo before, so hata Lady Jackie hata yeye ameona hivyo.
Sisi ni vienyeji kidogo.
Sijasikia mtu akijiita kienyo hata shuari. This is the first time nasikia mtu akijiita kienyo. Ati mimi nakuanga kienyeji, mimi nakuanga hivi. This is the first time nasikia hivyo.
Just imagine sijaisikia. Hey, surely. Hata kama mtu wanga anajiita kienyo. Ai.
Ala,
Usitulaumu sana, hata mimi nampenda, unajua, lakini uelewe bado sisi ni vienyeji kidogo.
Shida yako ni gani? Yeah.
ala.
Usitulaumu sana.
Umeulizwa swali nzuri, umeulizwa hivi.
Nilikuwa nasema hivi,
Tunasema umeulizwa swali nzuri, ngoja, umeulizwa swali nzuri, umeulizwa, ngoja kidogo, ngoja kidogo Mr.
nimesema hivi.
Karangu, umeulizwa na Triza, simu yake ni aina gani, haujui na unampenda. Ya Karo ni
I think hiyo simu ya Triza ikuanga Itel if I'm not so wrong. Ya Triza ndio Itel. Ya Karo iPhone.
gani? Unajua ni iPhone 15 kwa sababu huyu bibi yako na akiongea kusema ukweli, na naomba msurutishe wananchi wote, mnisulubishe kama nitakuwa nakosea, naomba Mungu anipunish. Huyu Triza si kienyeji kulingana na vile Karangu anamaanisha. Chukua microphone moja kwa moja.
Sio hivyo, sio hivyo nimesema hivi, hujaelewa ndugu yangu.
Nakuelewa, unasema nyinyi ni kienyeji.
Nimesema kwa mambo ya mapenzi,
Naam,
labda mimi naweza kuwa kienyeji kidogo, ndio labda sikuwa nimeelewa.
kienyeji ambayo unajua kupeleka msichana mwingine Nairobi.
Si Nairobi, sisi wote nimesema hivi ndugu yangu,
Eh, eh, naam,
upgrade ya kwanza ya Triza
naam,
yenye ilikuwa surprise na anajua tu hivyo,
naam,
nilikuwa nimefikiria nimewin sana wakati nilinunua plot Matangi na nikamjengea, nilikuwa nimefikiria nimemwin,
naam,
lakini nimeona mambo ambayo Triza inamsumbua na mambo ambayo inasumbua ndoa yangu
naam,
si mambo na manyumba, mambo na mimi,
okay,
ni mambo na mimi na mambo na mapenzi yetu na bibi yangu,
Wanasemanga the first thing for you to heal and to rectify a mistake is by identifying and accepting the mistake. That is the number one thing that you should do. So Karangu hapa alikuja aka-identify I am the mistake. So tutaiaddress aje? Tutaanzia wapi? Tutaifanya kivipi? Itakuwa aje? You guy, my guy, are you understanding this? Are you getting it? Are you? Tuendelee tu na hii story.
naam,
na ndio nimekubali ndugu yangu,
naam,
nikasema mimi nimeona makosa yangu,
naam,
na unajua tukikosana kidogo na Triza,
naam,
nilikuwa tu naenda na sikuwa narudi,
ehe,
umeelewa?
naam,
Lakini sasa sababu nimeona mahali shinda imeingilia,
naam,
nitakuwa najaribu sana hata kuwe kuzuri ama kuwe kubaya,
naam,
And we want
nitakuwa na balance mambo yote.
Asante.
naam.
Now we want you two to talk. Tunataka tuendelee na ile conversation tafadhali, please.
Yes, go ahead.
So mimi nilikuwa nasema hivi, najua kwa muda hatujakuwa
Please unmute, please unmute tafadhali. Tunaendelea. Guys, you can now send subscription to other members of the public.
kwa muda.
Anyone, you can send subscriptions to other people. Thank you so much.
Guys, sitaki kurefusha hii conversation. Hiyo part kwanza tuondokee kiasi, tuingie part nyingine. Karangu ashagundua yeye ni mistake. Ashagundua yeye ni nini? Ni the mistake. So kutaenda aje? Kutaendelea vipi? Itakuwaje? My guys, hii story ilikuwa refu na kubwa. Sijui itafanya aje. Tafute siku nyingine bado tuiaddress because the video I think is so wrong. Kama tumeenda sana tuko 1 hour na dakika 4. So my guys, I want to summarize this particular video. Kwenye space tunaona tumebakisha around 6 minutes.
So hatuwezi endelea na hiyo story, tuikatize hapo. Kesho tukuje tusikie kuliendelea aje after that. Lakini nataka niwachezee video ya mwisho, tuwachezee hizo dakika 6 zimebaki, lakini video from another site. Maybe hiyo itawabamba sana. Maybe hiyo ndio mtaenjoy. Maybe yes, maybe not. Jamani, wacha tuone. Carol Kim. Maybe hiyo kesho.
Ona rũciũ ndikahete mwana wakwa akarũgamĩrĩrwo.
Ĩĩ, na ngwambaga kũmatarĩria kũrĩa twakĩmenyanĩire na eci.
Oho.
Allah. Kwani ilikuwa iende hiyo route?
Tondũ nĩamũthũkĩirie kĩhiko gĩake.
Mara ya mwisho.
Jamani. Imekuwa very long story, tumeongea mambo mengi. And I think this is a moment for us to end this particular video here. Tupatane kesho, same day, same time here. Hapa hatutoki haraka. Lazima tutafute solution na tuhakikishe we got the solution. Hii ni udaku tu. Udaku tu. Jina langu ni Anthony Njenga na hapa ni EMK, yani EVE Media Kenya, kituo namba moja kinachokuletea habari na stories zinazo trendi mara kwa mara. So wewe make sure umeweza kulike, kusubscribe na kushare. Watu wangu hapa, si tuonane kesho, pia ni siku. Bye bye.